Mheshimiwa Spika, nami nashukuru sana kupata fursa hii ya kuchangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu utajielekeza kwenye maeneo mawili, kwenye upande wa utawala bora na upande wa maslahi ya watumishi. Kwenye utawala bora, Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nina ushauri mmoja kwa TAKUKURU, kwa sababu masuala mengine yako wazi kabisa, lakini michakato yake inachukua muda mrefu sana. Nakumbuka mwaka 2017 18 kuna mchakato ulianzishwa pale jijini Arusha, wenzetu wa bodaboda wakaweza kuchangisha fedha kiasi cha shilingi milioni 400 ambazo baadaye zilikuja kuibiwa na baadhi ya watu. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwamba mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 2021 katika tawi la NMB Mbagala kuna mtu anaitwa Maulid, mwingine anaitwa Makongoro, mwingine anaitwa John F. Fungameza. Walikwenda kuchukua fedha kwenye akaunti kiasi cha shilingi milioni 39 na laki 5. Lakini mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 2021 kuna mtu mwingine tena ambaye anaitwa John na mwingine anaitwa Edwin, walikwenda kwenye akaunti na kuchukua fedha kiasi cha shilingi milioni 43 na laki 5. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 2021 kwenye tawi la Kariakoo wakachukua tena fedha kiasi cha milioni 43 na laki 8. Ukiangalia tena mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 2020 kupitia NIDA namba ya T1000279126657 walikwenda kuchukua shilingi milioni 15. Orodha ndefu na inaendelea. Hoja yangu hapo Mheshimiwa Spika ni kwamba hawa watu wa bodaboda fedha zao zimeibiwa na walioiba fedha wanajulikana, wameenda benki, wamechukua fedha, wametoa vitambulisho vya NIDA na wamechukua kwa majina yao. Lakini toka mwaka 2020 mpaka leo swala hili halijapelekwa mahakamani na wahusika hawajakamatwa. Badala yake natoa fursa kwa baadhi ya watu kuanza kuchafua majina ya watu ambao hawahusiki kwenye jambo hili. Kwa ombi langu Mheshimiwa Spika, tuwaombe TAKUKURU, najua wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Kama wezi wanajulikana na ushahidi upo, ni kigugumizi cha nini cha kuwakamata na kuwapeleka mahakamani ili kuweza kuondoa changamoto hii kwenye maeneo mengine. Lakini jambo langu la pili Mheshimiwa Spika, maana hapa ukiangalia fedha ambazo zimechukuliwa ni kiasi cha shilingi milioni 214 na laki 3. Hizi ni fedha nyingi sana, kama zingepatikana zingewasaidia vijana wa bodaboda kuendelea kukopeshana kwenye maeneo mbalimbali. Jambo langu la pili Mheshimiwa Spika ni kuhusiana na madai ya watumishi. Ukiangalia Mheshimiwa Spika, jiji la Arusha ulifanyika uhakiki mwaka 2017 wa kuangalia ni watumishi gani ambao walikuwa wanadai maslahi yao. Ukiangalia mfano kwenye upande wa shule ya msingi na shule ya sekondari, kwenye uhakiki huo, kwenye upande wa likizo, kwa upande wa shule ya msingi zinadaiwa shilingi milioni 105, kwenye upande wa sekondari milioni 94, jumla ni milioni 200.141. Kwenye upande waliokwenda masomoni, kwenye shule ya msingi milioni 2,800,000, shule za sekondari 600,000, jumla milioni 3,400,000. Ukienda kwenye matibabu jumla milioni 14,775,000. Ukienda kwenye uhamisho wa watumishi ni milioni 56,757,000. Ukienda kwenye fedha ya kujikimu milioni 2,211,000. Ukienda kwa waliostaafu, yani kuna watu walishastaafu kabla ya mwaka 2017 wamelipwa stahiki zao zote, lakini mpaka leo hawajalipwa fedha za kusafirisha mizigo yao ambayo ni kiasi cha shilingi milioni 26,837,013 na senti 94. Lakini kuna ambao walifiwa mpaka leo wanadai milioni 3,150,000. Kuna ambao wanadai hela zao za mizigo milioni 12. Kuna nauli pia kwa ajili ya ajira mpya, mtu ameajiriwa mpaka leo nauli yake kumpeleka kituoni hajapewa, na asingeenda kituoni pengine angepewa adhabu ya kutokuwa kazini. Wanadai na wenyewe pia kiasi cha shilingi 998,000 tu. Ukiangalia stahiki za wakuu wa idara zenyewe ni milioni 38 na 50. Kwa hiyo jumla yake ni milioni 358,420,582.89. Na Mheshimiwa Spika, ndio maana tunapoona kwenye jiji la Arusha kuna ufisadi na wizi tunapiga kelele, kwa sababu tunaamini tukidhibiti ule wizi Zile fedha zitakuja kuwasaidia hawa wanyonge ambao wanasaidia kufanya kazi mbalimbali kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ni ombi langu Mheshimiwa Spika, si lazima kila kitu tuchukue fedha kutoka hazina. Zile halmashauri ambazo zina mapato makubwa, halmashauri kama ya Arusha, halmashauri kama ya Ilala, Mwanza, zile za majiji zote zile, wangepewa maelekezo na utaratibu. Hela ndogo kama hizi 358 wangezilipa wao wenyewe ili kuwaondoa wananchi wetu wale kero pamoja na masuala mengine. Na ukiangalia fedha hizi Mheshimiwa Spika, katika ufisadi uliofanyika Arusha, zile risiti feki peke yake tu milioni 699 peke yake zingeweza kulipa deni hili na change ingebaki na masuala mengine pia yangeweza kuendelea. Mheshimiwa Spika, swala jingine pia ambalo ningependa kulizungumzia kuhusiana na watumishi wetu ni kuhusiana na kupanda madaraja kwa watumishi. Kwenye swala la kupanda madaraja kwa watumishi, katika hili Mheshimiwa Spika, naomba niipongeze serikali kwa sababu kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Kwa sababu kwanza nafahamu kuna mwongozo wa serikali ulitoka wa tarehe 27 Machi mwaka 2018 ambao ulielekeza kwamba kipengele B ule ukurasa wa pili kifungu cha 3 kipengele B ulikuwa unasema kufuta barua za awali za kuwapandisha vyeo na badala yake barua za vyeo hivyo zionyeshe kuwa vyeo vya watumishi hao vinaanza tarehe 1 Aprili 2018. Hii tafsiri yake ni kwamba hawa watumishi walikuwa wamenyimwa miaka miwili ya kupandishwa mishahara yao. Lakini bahati nzuri kwa sababu ya usikivu wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona mwaka huu mwaka 2023 tarehe 23 Disemba umetoka mwongozo wa serikali ambao umeelekeza watumishi walioathirika na zoezi la uhakiki wa katika upandishaji vyeo mwaka 2016 ambao walipandishwa kwa makundi mawili ya mwezi Novemba 2017 na mwezi Aprili 2018 na kupanda vyeo walivyonavyo sasa mwezi Mei 2022. Lengo la hatua hii ni kuwezesha uwepo wa msawazisho wa vyeo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wenzetu Wizara ya Utumishi watahakikisha kwamba wafanyakazi wote hawa kama serikali ilivyoelekeza wanaingizwa kwenye utaratibu na wanapata haki zao kama ambavyo serikali imeelekeza. Lakini sambamba na hilo, kumekuwa na changamoto ya jumla. Serikali siku za nyuma imekuwa inapandisha mishahara kutokana na uwezo wake wa kibajeti. Kwa sisi ombi letu ni kwamba wasiangalie uwezo wa kibajeti, waangalie kama miaka mitatu imefika, watumishi wote wajue mwaka huu wanatakiwa wapandishwe, wapandishwe wote. Kwa sababu mwaka huu ukipandisha nusu alafu mwakani ukawapandisha wengine, watakuwa wanatofautiana vyeo na mishahara wakati walianza kazi siku moja na sifa kwa ujumla wake zinafanana. Kwa hiyo baada ya
Mheshimiwa Gambo, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana.